Mambo
Poa.
mzima?
Ndio.
Samani. Hivi unakumbuka ushawahi kupita kule kijiweni kwetu kule?
Eh, nakumbuka sema ile siku nilikuwa na haraka.
Okay. By the way, sikupata muda mzuri wa kuzungumza na wewe. Kibena, si ndio?
Ha? Mpaka jina langu nalijua.
Okay. Samani, naweza kupata namba zako labda if you don't mind. Tafadhali bwana. Asante Kibena.
Yaani katika siku mdogo wangu ulizojichanganya leo, yaani leo umejichanganya kabisa. Yaani sijui nikupige super, sijui nikupige nini. Unawatambia sana kijiweni pale. Sasa leo umejichanganya.
Yaani nakwambiaje kaka, kijiwe kizima hiki nimepiga. Kijiwe kizima mpaka mwenyekiti wa kijiwe ananijua mimi nani kwenye huu mchezo. Wewe nani leo hii wa kunitambia tambia yani?
Yaani hata kuku siku zote anarushwa mchele na anaingia bandani mwenyewe. Tulia nikufundishe draft mdogo wangu.
Kaka, twende paka hapo. Mbona ishia njiani?
Ah, unajua mwanangu majukumu.
Ah, sasa nilichokwambia ndo hiki kaka.
Cheza cheza cheza.
Majogoo hayawiki mchana.
Cheza bao hilo. Cheza draft.
Kula chuma hiyo.
Hivi ndugu yangu nikuulize swali.
Ndugu yangu.
Hivi unamwonaje huyo makochari kwanza?
Ndugu yangu. Yaani hata sielewi. Maana miondoko yake ya sasa hivi tofauti na alivyokuja kijiweni kwetu.
Unajua ule budabuda mwenzetu, lakini yani muda wote yani anaenda viral kuliko watu wengine. Yani utakuta mtu nguo mpya imetoka nayo. Kwanza isitoshe juzi imekuja gari kali. Gari kali kashuka mchumba mwanangu, yani akuja anamwaga nini bai. Ah, yani mwanangu watu wote tumebakia. Yani ndugu yangu, yani sijui hata tusemeje.
Yaani baba, achana na hiyo. Kuna siku weekend moja hapa katikati, kama sio Ijumaa basi Jumamosi, baba alikuja na pisi hiyo.
Ah?
Yaani kama sio ya Kinondoni basi Mikocheni kaka. Baba, watu wote kijiweni tukabaki kudua, huyu mtu anatumia njia gani kuwapata wale wanawake?
Acha bwana.
Maana sisi hapa ni wa muda mrefu hatujawahi kutoka na pisi kama ile, tumekuja da.
Da.
Ndugu yangu,
Usikute ujue bibi yake bado yupo, hajafa ujue.
kuhusu bibi yake hapo sasa ndo sijajua. Ila tumwangalie mara mbili. Nakumbuka ni mtoto wa Kibiti huyo. Au umesahau wiki iliyopita alisema ametoka Kibiti huyo.
Kweli kweli bibi yake maana hajafa ujue yule mtoto yule. Usikute anaenda kuchimba chimba dawa huko ujue. Ah, sema bwana atajua mwenyewe tuachane naye. Si mradi tunapata riziki hizo hizo mdogo mdogo sawa. Maana tukimuongelea sana mwisho wa siku utakuta tunapotea bwana mmoja mmoja. Si unajua nyakati hizi.
Na huo ndo mwisho wa mwaka bwana ndugu yangu.
Eh bwana, bora tu tumwache bwana aendelee zake na maisha yake.
Jamani, hizi salamu hizi zinanichosha jamani. Tumefika mpaka hapa, mnataka kunisaidia. Hii salamu itanilipa mimi deni langu au? Ndugu yangu nisikize nikwambie. Haya mambo unaniletea wewe ni miayusho. Sawa? Nimekuvumilia sasa ishanifika hapa. Mpaka muda huu unajua kana kudai milioni 2 na laki 2. Au unajisaulisha? Kinafika tunasalimia. Yaani salamu tu. Ya vipi? Ah.
Sawa, haina shida. Tutajie namba za akaunti.
Ete niandike. Sasa kosea. Nitajie namba yako. Yeah. Jione mie. Kaze mtoto wa kiume, jikaze, jikaze. Mwanamke anasema nataka namba ya benki namwekea hapa. Wewe umekaa tu.
Tayari.
Yes, ni message kuingia.
Umeiona eh?
Maka, nashukuru sana.
Wala usijali shemeji yangu.
Asante rafiki yangu.
Usijali, kuwa na amani kipenzi. Ah,
Samahani sasa. Nyinyi wawili mgeenda. Kozo dakika moja.
tuondoke.
Abaki kufanya nini na deni lako ushapewa? Hebu tuondoke.
Sasa hii kesi mimi ningemfanya vita tungefikiana hata leo jamani. Kile chuma.
Shikamoo.
Koma we, kuwa na wewe uipate. Nilijua ipo siku tutakutana mimi na wewe macho kwa macho. Nimezisikia habari zako, unapita mitaani unanizungumzia mimi na Kidawa. Familia yangu wewe inakuhusu nini?
Na maneno yametokea wapi? Mimi sija kuzungumzia vibaya mtaani, ila mtaa huwa haongei maneno bure.
Wewe mtoto koma wewe. Nimekusikia kwa masikio yangu mawili mwenyewe. Eti yo mamake Kidawa anasema mtoto wake kaolewa na maskini, mamake Kidawa akasema mtoto wake sijui anateseka. Wewe, familia yangu haikuhusu mama, fata ya kwako, ya kwako yanakushinda binti. Sasa nisikilize kwa makini. Huu mziki ulioingia ni mziki mwingine. Mimi ndo naitwa Mama Kidawa, mwingine photocopy. Kama ulikuwa unijui, nikionesha upande wangu wa pili. Binti,
Mama Kidawa, mimi sikuongea hivyo. Mimi tu nilizungumza maisha magumu yanaweza kumchanganya msichana mzuri kama Kidawa. Hivyo tu, ila kama watu wamebadilisha maneno sijui, ila mimi sikuongea hivyo.
haya kama maisha mazuri yanaweza kumchanganya wewe nakuhusu nini? Wewe ndugu yangu, familia yangu, mtoto wa kaka yangu au wa dada yangu, fanya yako. Fanya yako.
Mama Kidawa, naona tunaanza kutiana aibu barabarani sasa hivi. Sitaki hayo maneno. Mimi nilichoongea ndio hicho.
Kwa hiyo unatakaje? Unatakaje mtoto mdogo mno? Na kuzaa na simama, unatakaje? Unatakaje?
Jamani Mama Kidawa, sitaki kuzalishana hapa sasa hivi. Watu kila mtu anatushangaa, sitaki.
Hey! Hey! Hujajua vizuri wewe. Mimi ndo Bitausi mnyama, huwa simwogopagi mtu. Nyoko wewe. Rudia tena nikuonyeshe show.
Huyu sasa ndo Kozo unayemjua mimi sasa. Huyu hapa ni umepoa mwanangu. Sawa, huyu ndo Kozo unayemjua mimi. Mambo vipi mwanangu?
Hebu ongea usinipotezee muda.
Sasa sisi kama vijana tunakutana tushinda hata kusalimiana vizuri tuanze. Mimi nitaongea lakini lazima hata kama nimefikia muda wa kukupa pointi zako nishinda ndugu yako. Kozo, vipi? Shega?
Nisikilize, na mambo mengi ya kwenda kufanya. Kwa nenda kwenye point moja kwa moja, zungumza na kusikiliza.
Okay. Acha nijimalize. Kozo, unajua sisi ni wanaume. Sawa. Inapotokea matatizo madogo madogo huwa tuna tabia ya kuyamaliza wenyewe. Afu sisi sio kama wanawake. Wanawake unajua wamenyimwa hichi. Unajua kwa nini? Hawawezi kukaa na kaba. Lakini kama nitaamua kwenda kwenye pointi moja kwa moja, juzi ulikuja na ule madam bonge la mama. Hapa wakati muda unaniletea ule mzigo wangu. Sasa nikajifikiria, nikasema ujue mimi Kozo, ujue mimi ndugu yangu ujue, na hili tukio linatokea hivi sio kama kibinadamu tunagafirika ndugu yangu, unaelewa mambo kama haya. Mkanilipa pale mkaondoka, nikasema mimi sema nitamtafuta ndugu yangu, tutakaa tutaongea. Hebu niambie, yule madam vipi? Ndugu yako au mara umemuelewa yule?
Sina chochote cha kukueleza. Alafu mimi sio ndugu yako na wala sina urafiki na wewe. Wewe si ndio ulikuwa unaniandama kama nipo jehanamu? Umenishikilia kooni muda wote mpaka nashindwa kunywa maji. Naishi kama digidigi na tapatapa na kwenda huku na rudi huku kwa sababu ya mali yako. Ulishindwa kutambua utu na ubinadamu, ukaamua kufanya yale ambayo ulikuwa umeyafikiria kuyafanya. Sasa mimi ni utu gani ambao nitakuonyeshea wewe? Na kuheshimu. Alafu kama hauna cha kuzungumza ambacho kinaeleweka na kinaleta maana kwenye jamii, tutashindwa kuheshimiana.
Nisikilize kitu kimoja nikwambie. Kibinadamu kuna kukoseana, na ndo maana nikakwambia sisi ni wanaume. Wanaume aina yao ya kumaliza matatizo sio kuomba msamaha.
Yaani unaweza kukutana akapeana tano tu washasameana. Sasa au unamtaka? Unamtaka eh?
Mwamba nakuheshimu. Nimekwambia kama huna cha kuzungumza, naomba uendelee na safari zako. Upasi kujua kwamba yule ni nani yangu au naishi naye vipi. Huwa na heshima na adabu mzee. Mimi ni mtu mwingine kabisa yani. Muda ambao nimekaa hapa kuendelea kukusikiliza, usione mimi ni mpumbavu na mwenda wazimu.
Ukozo. Nyie ndio mamke wakasirishaga watu wanafanya vitu vibaya. Mimi wema wangu leo unakufanya kwa kudharau lani. Mimi wema wangu leo yani unaudharau sasa. Kama ningeamua kufanya kitu kibaya wewe ungekuwepo hadi leo wewe. Basi hata namba ya simu basi. Hi, kaondoka kweli. Da.
Ah, Madam Manka.
Naambie.
Poa, karibu.
Asante Pita.
Karibuni.
Asante. Shakaribia. Ah, naona upo ndugu yangu.
Ah, nipo. Naona umemleta mrembo.
Nimemleta mrembo umpendezeshe.
Ah, leo nitampendezesha huyo. Hatari, niambie unataka kufanyaje?
Ah, yaani unataka umweke nywele yoyote nzuri ya gharama yoyote.
Ah, wewe tena.
Kama unavyonijua sina mbambamba.
Ah, una baya.
Wewe mwangalizie huko.
Haina shida.
Haya. Sikia nikwambie Kidawa. Wewe ni rafiki yangu. Haiwezekani mimi Manka na brandi yangu nitembee na rafiki yangu ana nywele kama hizi. Wewe tulia. Leo nataka upendeze hapa. Yaani nywele ya gharama yoyote mimi nakununulia.
Lakini Manka, mi sina uwezo huo. Mi na wewe ni tofauti, yaani level zako wewe, mi sikukaribia hata kidogo. Mi sina uwezo huo.
Wewe usijali, mradi uko na mimi hamna kitakachoharibika. Leo hapa nakuweka nywele unapendeza. Tukitoka hapa naenda kufanyia shopping. Yaani lazima uonekane class. Sio unaelewa? Uko na Manka, acha wengi. Ushaipata eh?
Ah, hii hapa tayari. Ah, hapo dada.
Kaa hapo.
Hajawahi kwenda saluni nini?
Wala usijali, sio vitu vyake.
Sijui na sisi tena tutapata marafiki wa kutupendezesha kama hivyo, maana wengine mpaka tusubiri hela mwisho wa mwezi ndio tuje tukusuka nywele.
Ah, we nawe. Mwache binti wa watu apendeze.
Tatizo ma BFF shoga yangu, marafiki.
Tafuta na wewe.
Nitatafuta shoga yangu.
Yampendezeshe mimi mrembo wangu hapa.
Na kashaanza kupendeza namuona.
So unanijua mambo yangu.
Sikupingi shoga yangu.
Sinaga kazi mbaya mimi.
Kabisa.
Kidawa, huu utaratibu wa mimi kurudi nyumbani kabla yako umeanza.
Moyo na siri nzito, nje kondo ndani chui, hayaishi mapito, endapo sipajui, nafsi Gagaziko, silali masikitiko, palipo shida nipo, naogelea mateso. E Mungu wangu, nione basi mpate furaha. Changamoto zangu nishinde, nisikate tamaa.